إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الله به الغم وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم وبارك وتكرم عليه وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. أما بعد، عباد الله، أيها الناس، أوصيكم وإياي بتقوى الله تعالى وطاعته. أسأل المولى سبحانه وتعالى أن يجعلني وإياكم من عباده المتقين المحسنين. قال تعالى: إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. فلتكن معية الله فينا. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuhusieni pia naihusia nafsi yangu kuhusu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na wenye sifa ya uchamungu na wale wenye sifa ya kuitwa wao ni watu wema. Na sisi tuitumie fursa hii kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake wenye sifa ya uchamungu, wenye sifa ya kuitwa waja wema. Unwanu khutbatina alyawm: hadhihi hiya ayamu sabr, haya ndiyo masiku ya subra, hizi ndiyo zama za kusubiri. Kwa nini nimeiteua anwani hii iwe ndiyo maudhui ya khutba yetu ya leo? Baada an qara'tu qawla Allah subhanahu wa ta'ala, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. صدق الله العلي العظيم. Baada ya kuisoma aya hii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anamuamrisha mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ndani ya aya hiyo hiyo anamkataza baadhi ya mambo, ndipo nikaona ni muda muwafaka na ni sahihi kabisa kuitumia aya hii kama nyenzo ya kuwafikishia waja wa Allah subhanahu wa ta'ala yale ambayo kamuelekeza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa niaba yetu mpaka kiyama kitakaposimama.
Ndugu zangu, kama kuna nyakati ambazo aya hii kuna ulazima wa kuifanyia kazi itakiwavyo, ni zama hizi tulizokuwa nazo, zama ambazo hufika wakati mtu anajisikia vibaya na anatafuta namna gani ataweza kuzungumza na mtawala. Zama ambazo mtu inafika wakati anatafakari namna gani ataongea na mtu mwenye uwezo na kipato kikubwa, hususan ikitokea kuwa huyo ni katika wale ambao wanamsaidia na kumpiga tafu kwa namna moja ama nyingine, hasa ukizingatia kuwa huyo kiongozi pengine ndiyo mwajiri wako. Zama ambazo inafika wakati maasi yamekuwa ni rahisi mno kuliko ibada, kuliko taa, kuliko utiifu. Zama ambazo mtu kupata watoto nje ya ndoa ni rahisi kuliko kupata watoto ndani ya ndoa. Mtu anaweza akawa na mke, lakini mkewe akampangia masharti na utaratibu: mimi sitaki unichoshe, nikizaa watoto wawili watatu wananitosha, ukitaka watoto zaidi ya hao nenda katafute wake wengine. Kama ni hivyo basi mimi nitachepuka, ni sawa tu, utajua wewe mwenyewe na Mungu wako, lakini sitaki unichoshe. Na kweli kuna watu ambao yuko tayari kuchepuka kwa sababu fulani fulani, anataka watoto wengi, pengine anataka mtoto wa kiume, mkewe kamzalia watoto wa kike tu, haangalii Uislamu unasemaje katika kuondoa tatizo. Zama hizi tulizokuwa nazo, zama ambazo watu wa kidunia wanaoongoza kwa kuyatangaza maasi ndiyo kioo katika jamii, ndiyo wanaoheshimiwa, ndiyo macho ya watu yameelekezwa huko, na nyoyo za watu ndio zinayakubali yale kwa haraka mno. Zama ambazo media zote zinashiriki kwa namna moja ama nyingine katika kuyatangaza maasi, na kuna sehemu ndogo mno katika kutumika vyombo vya habari kuitangaza kalima ya la ilaha illa Allah na yale makusudiwa hasa ya hii kalima ya la ilaha illa Allah. Hadhihi hiya ayamu sabr, haya ndiyo masiku ya subra hasa, hizi ndio zama hasa za uvumilivu. Na tukizungumzia subra kwa tafsiri fupi, maneno ya mafupi kabisa, hiya huwa mujahadatu nafs, ni kuikandamiza nafsi, kuikataza lile ambalo nafsi haitaki, kuiamrisha na kuifosi katika yale ambayo nafsi inayaona ni mazito kuielekea katika yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi. Kwa nini aya hii ilishuka? Alikuja bwana mmoja ambaye alikuwa ni mashuhuri na alikuwa na mali kupita kiasi. Kaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakati Mtume kakaa na watu wake takriban 70 au 72 kama riwaya zinavyoeleza, kulluhum fuqara, wote ni maskini wa kutupwa, mafukara, wakitoka jasho inanuka vibaya. Alipofika akamwambia, ya Rasulullah, ewe mtume wa Mungu. Anakubali kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu. Sisi kama tutaamua kuingia kwenye Uislamu, kama tutasilimu, tutakufuata vizuri, na sio sisi tu. Tambua ya kuwa nyuma yetu wapo wafuasi ambao tukisilimu na wao watasilimu muda huo huo. Ya nini kukaa na hawa watu ambao wananuka jasho? Ala tukrihuka araquhum, hivi hujisikii vibaya kuvuta harufu chafu, harufu mbaya ya jasho lao? Kama itawezekana Sisi tunaweza tukakufuata, lakini hebu tuchagulie vikazi vyetu maalum, vijiwe vyetu maalum vya kuzungumza sisi na wewe, lakini si kuchanganyikana na hawa, hatuko tayari. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akanyanyua kichwa akamtazama yule bwana. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya, subiri, ikandamize nafsi yako, kuwa pamoja na wale wanaomuomba Mola wako asubuhi na jioni, muda wowote wao wanamtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wala ta'du aynaka anhum turidu zinata alhayati dunya, usiyapindishe macho yako, kwa maana usiwatenge hao ambao wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wako mlezi, ukawaacha kwa sababu ati wao ni mafukara. Usiwaache hao. Wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina, na wala usimtii yule ambaye moyo wake umekengeuka, uko mbali kabisa, umeghafilika, moyo wake hauko tayari kuifanyia kazi Qur'an wala sunna zako, ewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Usiwe tayari kwa hilo. Wattabaa hawahu, usimtii huyo ambaye yuko tayari kufata utashi na matamanio ya nafsi yake. Wa kana amruhu furuta, mambo yake akawa yani israfu tu, anafanya analojisikia, anatumia mali zake katika maasi. Maasi gani ambayo yeye hayajui kupitia nafasi yake na cheo chake na ufalme wake na pesa zake alizokuwa nazo. Usimtii huyo, usiwe tayari kufanya hivyo. Ndugu zangu, ikiwa utaitazama dunia tulionayo leo na yanayojiri katika ulimwengu huu na namna watawala walivyo, dunia kwa ujumla, sizungumzii watawala wa sehemu fulani, dunia nzima mfumo ndio uko hivyo. Ikiwa utaangalia namna matajiri wanavyoishi, si wote lakini aktharia. Halafu rejea katika hii aya Allah subhanahu wa ta'ala anapomuelekeza Mtume Muhammad kwa niaba yetu, utaona ya kuwa na utagundua ipo haja kubwa ya kuyafanya masiku tunayoishi, dunia tuliyokuwa nayo sasa, ndiyo mahala sahihi pa kuifanyia kazi hii aya. Dunia ya leo matajiri wanapoteza mapesa makubwa, mapesa mengi katika mambo ya ajabu, mabilioni kwa mabilioni. Leo wanatunukiwa waimbaji wa music, wanapewa tuzo kwa kazi wanayoifanya, inaonekana ni kazi ambayo ina thamani mno katika jamii, bila ya kujali upande wa pili, ikiwa yapo ambayo pengine jamii inanufaika nayo katika maslahi ya kuiongoza jamii, lakini madhara ni mengi zaidi. Na Allah subhanahu wa ta'ala utaratibu aliyouweka ni kwamba lolote ambalo maslahi katika jamii yatakuwa ni madogo kuliko madhara, basi hilo linatakiwa liharamishwe na lizuiwe. Wayasalunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabir wa manafi'u linnas wa ithmuhuma akbar min naf'ihima. Wanakuuliza Muhammad kuhusu pombe na kamari, waambie kuwa ndani ya vitu viwili hivyo kuna madhambi, kuna madhambi makubwa, lakini pia kuna maslahi, kuna manufaa. Allah subhanahu wa ta'ala anakiri na anakubali, anajua kwamba katika pombe na kamari kuna maslahi ndani yake, lakini madhara ni makubwa zaidi kuliko manufaa yake. Kutokana na hilo, Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine, baada ya kuutanabahisha umma na kuuelekeza yale yatakayokuwa na maslahi kwao, anawaambia innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlam rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun, la'allakum tuflihun.
Pombe, kamari, kuabudia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kupiga ramli, vitu hivyo ni uchafu. Warijsu fi shar'i yutlaqu ala najas, neno rijs katika sheria linatumika likiwa lina maana ya najisi, uchafu. Ikiwa hali ni hiyo, viepukeni hivyo vitu ili muweze kufaulu. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala anataka watu waamrishane mema na kukatazana maovu. Kuamrisha mema na kukataza maovu hakuishii tu kwa mashehe, hakuishii tu kwa kuzungumza, bali cha kwanza kabisa katika kukataza maasi, uovu katika jamii, ni kuweka mipango na mifumo ya kuhakikisha haya maasi hayaenei. Leo kazi ya kuondoa haya maovu imekuwa ni ya mashehe tu, viongozi wa dini peke yake. Ni sahihi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi atuambia, man raa minkum munkara falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati' fa bilisanihi fa in lam yastati' fa biqalbihi wa dhalika adhafu al-iman. Yeyote atakayeona uovu kati yenu, miongoni mwenu, auzuie kwa kutumia mkono wake. Umetajwa mkono, lakini kinachokusudiwa hapa ni nguvu. Na nguvu inawezekana nguvu ya kielimu, inawezekana nguvu ya kijeshi, na nguvu ya kimamlaka. Hili ndio la kwanza ambalo Allah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akalitamka. Kisha kama haiwezekani, fabilisanihi, atumie sasa lugha, azungumze, litoke tamko. Ndugu zangu, hivi haya yanayojiri duniani, dunia haitambui? Wenye mamlaka duniani hawayaoni haya? Hivi ni kweli kuna hatua ambazo zinachukuliwa zozote za kuhakikisha mifumo imara inawekwa ili kuhakikisha maasi haya hayaenei katika jamii? Ikiwa hayo hayafanyiki, basi angalau kunasihiana kama hivi. Ndugu zangu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi anatuelekeza namna gani tunatakiwa tuishi katika zama hizi ambazo ni zama ngumu mno. Kila mmoja anaiongoza nafsi yake yeye mwenyewe, hakuna ambaye mwenye uwezo wa kumzuia usifanye hili wala lile, hakuna mwenye uwezo wa kumwajibisha. Nini tunatakiwa tufanye? Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, idha raaita shuhan mutaa wa hawan muttabaa wa dunya mu'tharatan wa i'jaba kulli dhi ra'yin bi ra'yihi fa'alayka binafsik wada' anka al'awam. Mtume anawaambia masahaba, mmoja kati ya aliyowafuata na kumuuliza akamwambia, ikifikia wakati ukaona shuhan mutaa, ubakhili ambao unafanyiwa kazi, mtu anautii ubakhili wake, watu wanaipupia dunia, dunia imepewa kipaumbele kuliko akhera. Watu wapo tayari kuwajibika katika maslahi yao ya kidunia, hawapo tayari kuwajibika katika yale ambayo yana maslahi na akhera. Kivipi? Idha raaita shuhan mutaa, ukiona ubakhili watu wanaufanyia kazi, wanautii. Kivipi? Nani leo asiyojua kuwa sehemu kubwa ya pesa leo duniani zinatumika katika mchezo wa mpira? Kila mmoja ni maarufu analitambua hilo. Mbele yetu kuna World Cup inakuja siku kadhaa tu kuanzia hivi leo inaanza. Billions, trillions of money zimewekwa kule. Mchezaji wa mpira ana thawabu kuliko dai. Mchezaji wa mpira ana thamani kuliko mtu anayelingania dini ya haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio hali halisi ilivyo.
Mchezaji wa mpira anaposajiliwa kwenye club anaishi maisha mazuri, anakula chakula kizuri, anatembelea gari ya kifahari, kila kitu kinachohusiana na maisha yake katika kipindi ambacho anacheza mpira. Ya salam! Hii hali inawafanya mpaka waliokuwa mtaani wanatamani watoto wao waende nao waweze kuwa players wakubwa. Hali halisi ndiyo iko hivyo, na miongoni mwa watu wanaowekeza kule ni matajiri wa Kiislamu. Wanafanya vile kwa sababu ni sehemu ya kukuza biashara zao, bila ya kujali kuna kamari, kuna nini, kuna pombe, kuna nini, wao hawajali hilo. Kwa nini? Shuhan mutaa, kam min unasin fil mujtamai yamutuna jua. Hivi kuna watu wangapi katika jamii wanakufa kwa ajili ya njaa? Siku moja moja wakijisikia wanasema wanarejesha katika jamii, wanapeleka ngano kidogo, mchele kidogo, mafuta kidogo, sabuni kidogo, unga kidogo na vinginevyo na vinginevyo. Wanakitembelea kituo kimoja cha mayatima, wanaenda kupeleka. Na siku hiyo vyombo vyote vya habari vitatangaza, dunia nzima itambue kwamba kuna mheshimiwa fulani amerejesha sehemu kidogo katika jamii, katika vile anavyovichuma. Ni suala zuri na sisi tunalibariki na tunaliunga mkono, lakini je, kinachotoka na kinachoingia kuna uwiano? Hivi haya wanaofanya hivi wanaenda kutoa sadaka, kwa nini wasiwalee mayatima? Ana wakafilul yatimi kahataini fil janna. Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala anasema mimi na yule ambaye anamlea yatima tutakuwa sambamba namna hii. Faashara ila usbu'aihi, Mtume kaashiria vidole vyake viwili, kama vilivyo vidole viwili hivi ndivyo nitakavyokaa sambamba na mimi na yule ambaye anamlea yatima. Ni kweli wanayoyafanya ni mazuri. Fakam min marda la yajiduna ma yashtari bihi, la yashtaruna bihi aladwiya. Kuna wagonjwa wangapi ambao wanakufa kwa kukosa shilingi kidogo za kununulia dawa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Idha raaita shuhan mutaa, ikifikia zama ambazo ubakhili watu wanaufanyia kazi, wa hawa muttabaa, na watu wanafata matamanio ya nafsi zao. Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa. Aya hii ilishuka kwa watu ambao hawakuwa Waislamu. Je, umemwona yule ambaye kayafanya matamanio ya nafsi yake kuwa ndiyo Mungu wake? Kwa nini kafananishwa mtu huyu, matamanio yamefananishwa na Mungu? Yani kayafanya matamanio yake kuwa ndiyo Mungu, kwamba inapofikia mahala kwamba kila ambacho nafsi yako inakuamrisha, matamanio ya nafsi yako unayafanyia kazi muda wowote, wewe sawasawa umeyafanya matamanio hayo ndiyo Mungu wako. Anayestahiki kutiiwa katika kila alichokielekeza ni Allah subhanahu wa ta'ala, na si kiumbe mwingine wa aina yoyote. Ikifika mahala umeshindwa kuizuia nafsi yako, kana kwamba umeyafanya matamanio ya nafsi yako ndiyo Mungu wako. Hii aya imeshuka kuwazungumzia makafiri. Leo inafanyiwa kazi pengine na Waislamu. Fa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya fa inna aljahima hiya almawa. Siku zote kufata utashi wa nafsi, kila inakokuelekeza wewe unafata tu, basi mafikio yake ni motoni. Wa amma man khafa maqama rabbih, ama yule atakayehofia na kuogopa kusimamishwa na Mola wake, wanahan nafsa anil hawa, akaikataza nafsi yake kutokana na kutii utashi wa nafsi yake, matamanio yake, fa innal jannata hiya almawa, huyu atafikia peponi. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa watu wa peponi. Mtume anaendelea kusema wa dunya mu'tharatan, ukiona ubakhili watu wanaufanyia kazi, ukiona watu wanatii matakwa ya nafsi zao, ikifikia wakati dunia inapewa kipaumbele kuliko akhira, Wal akhiratu khairun laka min al-ula wal akhiratu khairun wa abqa. Katika aya mbalimbali Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha ili mradi tuweze kupata mazingatio, tuithamini zaidi akhira, tuwe na mipaka katika miamala yetu, katika uzalishaji wa mali zetu, katika maisha yetu ya kila siku. Anatukumbusha ili angalau tuweze kuvutiwa na hiyo akhira, tuiepuke kuwekeza sana duniani pasi na utaratibu anaotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Wa dunya mu'tharatan wa ijaba kulli dhi ra'yin bi ra'yihi, ukaona kila mmoja anavutiwa na rai yake. Kivipi? Wanachuoni wakatafsiri kwa maana ya kwamba sasa kila mmoja ana uwezo wa kujiwekea sheria anazozitaka katika maisha yake. Kila nchi inajiwekea mfumo wake wa maisha, kila nchi inajitungia sheria zake na kanuni zake bila ya kujali zinafuata kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala au zinafuata hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wakitaka wanapitisha sheria za ushoga na kuonekana kwamba huu ni uhuru wa kibinadamu na mengineyo na mengineyo. Ukiona hali hiyo, Allah anasema sasa, fa alaika binafsik, jilazimishe wewe mwenyewe sasa kuicontrol nafsi yako, idhibiti nafsi yako wewe kama wewe, ikandamize nafsi yako. Wada anka alawam, epukana na yale ambayo watu wameyazoea katika dunia tuliyokuwa nayo. Mazoea ni sheria, mazoea watu wameyageuza kuwa sasa ni sheria. Ndio hali tunayoishi nayo katika dunia hii tuliyokuwa nayo. Kibaya zaidi, inawezekana kila mmoja akajisahau. Hivi leo nani ambaye anafikiria kumfanya mwanawe kuwa huyu huenda ije ikuwa yeye ndo aje kuwa sababu sasa ya sheria ya Mungu ifanyiwe kazi? Hili linahitaji fikra, kila mtu afikirie yeye mwenyewe. Kwa kuwa hali iko hivi, je, mimi nataka sasa mwanangu aje kuwa ni sehemu ya sababu ifike wakati sheria ya Mungu ije ifanyiwe kazi, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala sikaahidi, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihat la yastakhlifannakum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablikum, mpaka mwisho wa aya. Nani anatafakari hili? Alkullu fina yatamanna an yakuna ibnuhu doktora, tabiba, muhamian. Kila mmoja anatamani mwanawe aje kuwa mwanasheria, wakili. Kila mmoja anatamani mwanawe aje kuwa daktari. Kila mmoja anatamani mwanawe aje kuwa injinia. Kila mmoja anatamani mwanawe aje kuwa muhasibu. Kila mmoja anatamani analolitamani yeye kwenye nafsi yake. Kila mmoja ni shahidi katika hili. Dini ya Allah inapotea. Mtume anasema ikiwa hali ni hiyo, basi kila mmoja sasa aiangalie nafsi yake yeye mwenyewe. Ndugu zangu, hali ni mbaya mno, na hatumnyoshei kidole kiongozi fulani. Kila mmoja hii hadithi na hii aya zinamgusa. Hili si la kiongozi wala la raia wala mheshimiwa fulani wala mwanajamii. Hili si la mwanamume wala la mwanamke. Hili si la kijana wala mtu mzima wala mtoto. Kila mmoja linamgusa. Tafakar, kila mmoja ayachukue haya ayafikirie vizuri kwamba hali ibaki kuwa hivi ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala anavyotaka. Mtume anamalizia katika hadithi, anamwambia yule sahaba, inna min waraikum ayyama sabr, hakika mbele yenu. Inna min waraikum ayyama sabr, hakika mbele yenu, huko mbele dunia inakoelekea kuna masiku. Masiku hayo ni masiku ya uvumilivu. Asabru fihi au asabru fihinna, uvumilivu katika masiku hayo yanayokuja huko mbeleni, zama ambazo ninyi mtakuwa hampo duniani tena. Kaqabdin ala aljamr, ni sawasawa na mtu ambaye amekamata makaa ya moto, anahamishia upande mkono wa kulia na kushoto, kulia na kushoto, kulia na kushoto, anajitahidi kaa la moto lile lisije likamdondoka, ili aende akanufaike nalo hicho anachotaka kunufaika nalo hilo kaa la moto. Yani atakayekuwa kaishika dini vizuri inavyotakiwa, anazifanyia kazi aya za Mungu na hadithi za Mtume, ni sawasawa na mtu ambaye atakuwa ameshika makaa ya moto. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, hakuishia hapo, akasema lil'amili fihim, yeyote atakayefanyia kazi mafundisho ya Allah na sunna zangu wakati huo, mithlu ajri 50 rajula, huyu atalipwa malipo sawa sawa na malipo ya watu 50. Katika riwaya nyingine imebainisha kwamba ni sawa sawa na malipo ya masahaba 50. Nani katika leo dunia tuliokuwa nayo yuko tayari kulipwa malipo ya masahaba 50? Kama unatamani hivyo, iangalie dunia ilivyo, halafu hebu izuie nafsi yako katika mazingira ambayo unafanya kazi na wenzako, halafu wale wafanyakazi wako tayari kuihujumu serikali kwa mfano, wako tayari kuihujumu kampuni, wako tayari kuweka michongo ya kumdhulumu boss. Wewe peke yako useme hapana, mimi hilo siko tayari. Pengine wewe saini yako tu ndio inayotakiwa pale kupitisha ule mkataba, halafu wewe useme mimi siko tayari kwenye hilo. Ni ngumu, ni ngumu mno, katika zama ambazo, katika mazingira ambayo upo na vijana wenzako, kila mmoja ana binti mrembo, kila mmoja ana uwezo wa kwenda naye popote anapopataka. Dunia ndio iko hivyo na mazingira ndio yako hivyo, wamekuzunguka wenzio, wanakushawishi na wewe uweze kufanya hivyo, ukasema la, inni akhafu Allah. Na dunia hii tuliyokuwa nayo sasa hivi, kuna masponsa huko mtaani, kuna wanawake ambao wako tayari kuwalipa vijana pesa nyingi tu waweze kufanya wanachokitaka wao. Na si hilo tu, wapo na wanaume nao vile vile wako tayari kutoa pesa nyingi kwa ajili ya kufanya liwat. Atakufata kwa njia ya simu popote ulipo, utekeleza analolitaka yeye. Uko tayari? Ikiwa wewe utakuwa uko tayari, wewe ndio umefanyia kazi hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa alaika binafsik wada anka alawam. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atuoneshe haki tuweze kuifata na atuoneshe batil tuweze kuiepuka. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikri alhakim. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha alazim li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim wad'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa ashabihi wa man walahu, amma ba'du. Ibadallah, usikum marratan thaniya wa usi nafsi bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi, wa'lamu anna at-taqwa huwa as-sabilu al-wahidu lilfawzi fil jinan. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuhusieni kwa mara nyingine kuihusia, bila kusahau kuihusia nafsi yangu kuhusu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani anatuhusia tuweze anatuhimiza tuhusiane uvumilivu na subra.
Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Ibrahim wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafa'ir rashidin سيدنا أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي بن أبي طالب. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا أصلح ولاة أمورنا. اللهم ربنا أصلح ولاة أمورنا. اللهم ربنا أصلح ولاة أمورنا. اللهم ربنا احفظنا من بين أيدينا ومن فوقنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك من أن نغتال من تحتنا. اللهم ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أعط نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا اشف مرضانا وارحم موتانا وعاف مبتلانا برحمتك يا عزيز يا غفار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.